Bartimayo, wakaenda kumwacha huko. Sasa aliposikia Yesu anapita, ndio alichanganyikiwa, piga kelele, hata akisema nyamaza, linaongeza sauti, maana linajua huyu hawezi. Sasa ile Injili inasema nataka nikuone tena, lakini hapa wanasema nataka kuona tena. Nataka nikuone tena. Ndio Yesu akaweka mikono. Jamaa sasa likaacha na wizi, likabadilika, likawa jitu jema, na lile jamaa limeenda mbinguni. Huku lilikuwa limeiba na limeiba mpaka ufalme wa Mungu. Haya, makofi basi kwa Bartimayo. Leo umeongeza kitu kidogo, au sio? Bila kulipia. Nilichokuwa nataka kukueleza, ukiona watu wanapiga kelele waache, hujui nyuma ya kelele zao kuna nini. Bahati mbaya, wale waliopata kishawishi cha kumwambia Bartimayo nyamaza walikuwa wanafunzi wa Yesu. Mpaka leo baadhi ya wanafunzi wa Yesu wana kishawishi cha kunyamazisha watu wanaopiga kelele. Shike mkono jirani yako, muulize, na unanyamazisha watu wanaopiga kelele? Halo, hivi niko na mtu hapa kabisa kabisa? Usiwazuie watu kusali, wache. Usifikiri wewe ni Roho Mtakatifu utakayewaelekeza watu namna ya kusali. Roho Mtakatifu anajua yeye na hao watu. Waache wasali, waache wasali, na ikibidi wasaidie wasali vizuri zaidi. Sasa kama una namna nzuri ya kuwafundisha, wafundishe na hiyo, lakini usiwakataze wanachofanya. Na hiyo nimekueleza kwa kweli, kwa sababu katekisimu ni mwalimu mzuri wa uhakika na ndiye anatufundisha hiyo. Mwalimu alimalizia jana, na mimi nimeona nirudie hicho kipande kidogo tu ambacho mwalimu alikuwa amekipitia jana, 2629. 2629. Basi mimi nikisome tu hicho kidogo kikubaki kwenye akili yako. Nacho kinasema hivi: msamiati wa maombi ni tajiri kwa vidokezo katika Agano Jipya: kuomba, kusihi, kuita kwa nguvu, kutaka, kulalamika, kulia, hata kupambana katika sala. Kuna watu wengine wanaposali huwa wanasaliji kama wanapiga ngumi. Wewe mwache tu, wewe acha arushe ngumi, wewe kaa mbali asikutoe jicho basi. Halo, mwambie jirani yako acha atandike ngumi ili mradi asikutoe jicho. Wewe mwambie. Na wewe kama Mungu amekujalia unafanikiwa kukaa na utulivu, haupati tabu ya kukumbuka marejesho, bili ya umeme, ada ya watoto shule, hayo yote hayakusumbui. Maana unaweza ukakaa kimya ukabaki kwenye marejesho ukajifanya unasali, ukifikiri ukimya ndio sala. Unaweza kuwa umenyamaza nje, lakini ndani kunapiga, huyu anapiga kelele nje, ndani wote mna matatizo. Kwa hiyo usifikiri wewe ni mwalimu sana, ila ni ukweli kwamba Mungu anapatikana katika utulivu. Kwa hiyo hata baada ya kupiga kelele, basi kaa kimya, msikilize Mungu, mpe Mungu nafasi, mpe Mungu nafasi. Hiyo ndio jambo la muhimu. Nampenda Paulo, sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, la, bali ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo limeshikwa naye. Unajua hapa Biblia ni kitu cha ajabu. Tukisoma kwenye baadhi ya maandiko wanasema wakati Eliya amepanda mlimani, hata Musa, kulikuja upepo wa kisulisuli, Mungu hakuwa katika ule. Ilikuja radi, Mungu hakuwa katika radi. Ikaja mtikisiko ule, sijui nini inaitwa, nini inaitwa, mpaka ardhi inaweza ikapata tetemeko, lakini Mungu hakuwa katika. Baadaye.
Vifungo vikafunguka, gereza mlango wazi, na malaika akamtoa. Ehe, sasa unaona ukikariri lakini Mathayo sura ya 6 anasema mnaposali enendeni sirini, ombeni kwa siri, Baba yenu aliye sirini atawajaza. Lakini hawa jamaa mbona walikuwa wanaimba na kumsifu Mungu kwa kelele na Mungu amefanya? Mbona huyu Bartimayo mwana wa Timayo walimwambia nyamaza, akaongeza sauti na Mungu aka? Je, Biblia inapingana? Hapana, inategemea uko wapi. Sasa kwa mfano, sisi Wakatoliki tunapoabudu Ekaristi Takatifu, asilimia kubwa huwa tunakaa kimya. Sasa wewe ukianza Baba kwa jina la Yesu, sasa wenzako wote tunahamia Airtel, yaani tutakuwa tumekusikia. Kwa vyovyote wewe utakuwa unaleta fujo au Kwa hiyo inategemea uko wapi, kwa usije ukambeza mwenzako. Hicho tu nilitaka kusema. Yote ni mema, lakini yanatumika namna gani? Somo hilo lilikuwa jana, ambalo kimsingi lingepaswa kuwa leo. So tunarudi kwenye ile kuumega mkate, ile ya tatu. Walidumu katika kuumega mkate, walidumu katika Ekaristi Takatifu. Jamani, naomba twende Matendo ya Mitume. Hili jambo kabla sijaanza kulizungumza, tujiridhishe kama kweli wanafunzi wa kwanza walidumu katika hilo jambo. Wanafunzi wa kwanza walidumu katika hilo jambo. Kwa nini hilo jambo linaonekana ni la muhimu? Matendo ya Mitume, hebu tuanze twende sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20, naomba tuanze aya ya 7. Matendo ya Mitume 20:7. Niko peke yangu eh? Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutanika ili kuumega mkate. Naona Matendo ya Mitume 2:42 amesema walidumu katika fundisho la mitume, katika ushirika na katika kumega mkate. Hapa anasema Matendo ya Mitume 20:7, hata siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ni lini? Jumapili ndio Dominika. Kwa hiyo hapa wanafunzi waliacha kusali Sabato Jumamosi, wakasali siku ya kwanza ya. Kumbe mitume wenyewe ndio walioanza kusali Jumapili. Wale wenzetu wanaosali Sabato kwao Yesu hajafufuka. Sisi kila Jumapili tunakumbuka ufufuko ambao ndio matumaini ya kutupeleka mbinguni. Wale ambao hawana uhakika waendelee na Jumamosi. Muulize jirani yako, unarudi Jumamosi au tunaenda kwenye ufufuko? Hebu sikiliza hii. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutanika ili kuumega mkate. Ndio maana katika mambo yale manne muhimu, fundisho la mitume, ushirika, kumega mkate na Jumapili tunatekeleza yote manne. Tunakuja kusikiliza fundisho la mitume, tunakuja kwenye ushirika, tunakuja kuumega mkate, tunakuja kusali. Makofi basi. Ehe. Ehe. Ndugu yangu, hili jambo liweke akilini mwako. Likitoka moja tu katika haya manne, moja tu, taa nyekundu inawaka. Haya manne ni lazima. Moja tu kwenye maisha yako likipungua, taa nyekundu inawaka. Wewe uko kwenye hatari ya kifo cha kiroho. Haya, tulipokutanika ili kuumega mkate, Paulo akawahutubu. Kwa kuwa ilikuwa imeazimu kusafiri siku ya pili yake. Aliwahutubu manake aliwafundisha, aliwahubiri, alitoa fundisho la mitume, na walikuwa Na baada ya neno tunasadiki kanuni ya imani ya mitume kwamba sisi bado tuko kwenye lile fundisho la mitume, tunakiri imani. Utanitoaje kwenye Ukatoliki sasa rafiki yangu? Hebu muulize jirani yako unanitoaje hapa? Hebu muulize tena. Lo, Yesu, Maria na Yosefu. Ayayayaya, tumezaliwa kwenye moja. Sasa watoto nyie, yaani nyie mnatakiwa mjue huu wimbo. Sasa muimbe tano rafiki yangu. Yes. Sasa mbona mnanipa kwa mashaka mashaka rafiki zangu nyie? Nyie madogo nyie. Na hebu muulize jirani yako unanitoaje kwenye Ukatoliki mimi? Hebu muulize. Eti kisa unaolewa. Wewe. Ndugu zangu, ninawaomba sana. Ninawaomba sana. Hii Ekaristi leo naomba mimi kabisa kabisa kabisa, nikitaka nifundishe Ekaristi takatifu niridhike mbele ya Mungu, kima cha chini at least masaa 3. Kwa hiyo kwa muda nilionao tawapeni ninachoweza kutoa. Kima cha chini kabisa at least masaa 3. Niongee na wewe mpaka nisikie roho yangu inasema katekista umeongea chote unachojua.
Biblia yote kuanzia
Biblia yote kuanzia Mwanzo
mpaka Ufunuo
umeisha au ndefu sasa sijui.
Inaongea kuhusu Ekaristi. Na Ekaristi ni Biblia yote. Nisaidie kumwambia ndugu yako wa kulia na kushoto, mwambie Biblia yote ni Ekaristi na Ekaristi ni Biblia yote. Ameelewa kweli? Rudia tena, Biblia yote ni Ekaristi na Ekaristi ni Biblia yote. Kwenye kituo chetu pale Dodoma tunaomba Mungu, tumeshamuomba Baba Askofu kibali, ameturuhusu. Kwa sasa tutafanya mara moja, lakini baadaye itakuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kutwa nzima tutaabudu Ekaristi tukiwa na matarumbeta na magitaa na vinanda na zeze na kinubi na ngoma na filimbi na parapanda na vuvuzela. Yaani we Yesu, Maria na Yosefu, mtasafiri kutoka Pasua mtakuja Dodoma kuabudu, maana ndipo mahali pekee duniani patakapokuwa panaongoza kwa kuabudu Ekaristi Takatifu. Na kueleza ukweli, sikudanganya. Padri mmoja akaniambia, katekista, haya mavitu ni kitu gani? Bajeti ya kununua hivyo vitu karibu milioni 100, maanake ni milioni 96 kununua hivyo vitu vya kutusaidia kumwabudu Yesu. Kuanzia asubuhi, gitaa, ngoma, vinanda, zeze, kinubi, vuvuzela, tarumbeta zote zitasema Yesu, najitolea kwako, mwili na roho, nitende unavyotaka. Wakati vuvuzela linasema hivyo, kinubi kinasema Yesu heri kama kwangu. Yesu, Maria na Yosefu, hata kama umeganda kama mshumaa. Halo, hivi naongea na mtu? Nataka kusikia tarumbeta likisema E Maria we wa kwanza, Halo, hivi nini tena kilichobaki? Nini tena kilichobaki? Tunataka ukija pale uabudu na machozi, uabudu na macho makavu, shauri yako, lakini tukusaidie kuabudu. Na tumeomba wale watu wanaotusaidia kununua hivyo vitu, majina yao na ya familia zao yatakaa pale chini ya Yesu Ekaristi. At least miaka miwili mitatu, sisi tunawaombea tu, hatujui shida zao, Mungu akutane nao, maana hawa watu wamesaidia watu waweze kumwabudu Mungu. Hiyo tu, sisi hatuna cha kufanya, lakini naomba unisikilize, naomba nikuambie tena, Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo yaongea juu ya fumbo la Ekaristi, na Ekaristi ni ukamilifu wa Biblia yote. Ukiniuliza maswali, mimi nakupa majibu rahisi, hata kama hujui kusoma na kuandika, kama una masikio inatosha. Naomba twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 17 mpaka ya 18. Mwanzo sura ya 14 aya ya 17 mpaka 18. Ila nakuomba ukiwa na utulivu, anza Mwanzo 14 aya ya kwanza mpaka mwisho, nenda polepole. Hiyo sura nzima ya 14 ina mafumbo mazito, ila mimi leo kwa kuwa nina muda mfupi na nataka kukueleza juu ya Ekaristi peke yake. Neno la Mungu linasema Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kumlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki, aya ya 18, kama Biblia ni yako pigia mstari hiyo aya ya 18. Ujumbe wangu utakaa hapo leo, utakaa hapo leo. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Emsema mkate na divai. Kanisa, ongea kwa nguvu kama umefufuka, usiongee kama marehemu. Sema mkate na divai. Kanisa, mara ya tatu, sema mkate na divai. Mshike wa kulia mwambie mkate na divai. Mshike wa kushoto mwambie mkate na divai. Aliyoko nyuma yako mwambie mkate na divai. Wa mbele yako usimsahau, mwambie mkate na divai. Alo, ati nini? Ati nini? Nyinyi Wakatoliki, shika hiyo sentensi. Melkizedeki, shika hilo jina. Shika hilo jina Melkizedeki. Kama kuna mtu hapa anaitwa Melkizedeki, ningetamani asimame. Kama kuna Melkizedeki hapa kanisani. Hakuna, tumshukuru Mungu, hakuna. Hakuna. Sikia vizuri. Sikia vizuri. Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Hebu sema kuhani wa Mungu aliye juu sana. Naomba niende aya ya 19. Nilikwambia naishia 18, lakini shika ya 19. Akambariki Abraham, akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Nani amembariki Abrahamu? Nani amembariki Abrahamu? Kanisa, nani amembariki Abrahamu? Naomba twende barua kwa Waebrania kule mwisho, barua kwa Waebrania. Nimekwambia naweza nikachukua Biblia nzima nikacheza, nikakuchezea na Ekaristi, lakini wacha nikupatie chache. Barua kwa Waebrania sura ya 7 aya ya kwanza mpaka ya 10. Barua kwa Waebrania 7:1 mpaka 10. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu. Nani huyo jamani?
Mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Ibrahimu anampa Melkizedeki sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki. Tafsiri ya jina hilo Melkizedeki ni mfalme wa aha. Tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Kumbe Melkizedeki halafu mfalme wa Salemu, maana yake ni mfalme wa haki na ni mfalme wa amani. Hebu rudia, rudia tena. Sasa kama umekuwa na kumbukumbu, Yesu alipozaliwa malaika waliimba utukufu kwa Mungu juu na amani. Aha, kwa kuwa amezaliwa mfalme wa na mfalme wa amani. Kwa hiyo kumbe Melkizedeki ni nani? Leo tunapata hii siri barua kwa Waebrania. Anasema hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo adumu kuhani milele. Pigia Yesu makofi. Huyo adumu kuhani milele. Yesu wangu. Halo. Nimezaliwa kwenye mmoja, natokaje hapa sasa? Wale wenzangu na mimi wanasema eti hawana dini. Matusi hayo. Ha? Hebu sikia hii kitu. Amefananishwa na mwana wa Mungu. Kumbe Melkizedeki ni Yesu. Na Yesu alipokutana na Abraham akampa Abraham nini? Mmesahau wanafunzi, tumerudia mara nne. Umerudia, umemwambia wa kulia, wa kushoto, wa nyuma, wa mbele. Ulimwambia nini? Ulimwambia nini? Halo? Yesu alipochukua Alhamisi Kuu akageuza nini na nini kuwa mwili na damu yake. Kwa hiyo Abrahamu alipewa na Yesu nini? Maana yake nini? Aye! Tayari Abrahamu kama taifa la kwanza, kama taifa la Mungu, hawezi kwenda mbinguni bila kumla Yesu. Twende kwenye Injili ya Yohane tuelewane hapa. Mungu yu mwema, natamani niruke samasoti jamani, nina raha. Mungu yu mwema, kila kitu dabo dabo. Yesu na Maria dabo dabo. Ekaristi dabo dabo. Mkate na divai dabo dabo. Father, leo tukimaliza Father Misa tukomunike dabo dabo. Hebu muangalie jirani yako, muulize wewe unakomunika? Amesemaje? Anakusindikiza kanisani? Hebu twende Injili ya Yohane nikuletee raha hapa. Injili ya Yohane sura ya 6. Unajua saa ingine Biblia ni raha. Injili ya Yohane sura ya 6. Mimi nataka nikusomee aya ya 50 mpaka 52 tu kwa leo. 50, 52 tu kwa saa hii, dakika hii. Kama tutarudia baadaye, potelea karibu. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 50 mpaka 52. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Ndio unaona mimi huwa Ekaristi aliyotuachia Bwana Yesu Kristo, Kristo Mkombozi wa dunia. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi, alimo, alimo Yesu Kristo, Kristo alimo mbinguni. Baba Mashtaki, na kuomba usinialike tena, unialike tu unaandaa semina kama hii wiki nzima tunaongelea Ekaristi. Kama hautaandaa hiyo usiniite tena, mimi nimemalizana na wewe. Ye, kama kuna Ekaristi niite. Vilema wataamka, viwete watatembea, bubu watasema, viziwi watasikia, vipofu wataona. Na mimi na hakika kwa kuwa Ekaristi itajisemea yenyewe. Hatutasimama hapa tuanze kubembeleza Yesu ponya, Yesu ponya. Hamna, yuko hapa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, atajitetea mwenyewe. Ndugu yangu, mimi nakueleza ukweli. Sa bahati mbaya, Wakatoliki wenyewe wenye Yesu wao wamekaa hapo kama sanamu ya watakatifu. Yesu wangu, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe sana, Yesu tusamehe na uanzie kwangu. Yaani wenzetu walidumu katika haya mafumbo makuu, wenzetu walidumu katika huyu Bwana wa mbingu na nchi. Angalau nikwambie, hii mnajiandaa kufanya jubilei, mimi nilifikiri haraka haraka mtu angejitoa ajenge chapel hapo perpetual adoration 24/7, watu wanaabudu Ekaristi. Ungeacha alama kubwa hapa duniani, hata ukifa jina lako limeandikwa mbinguni. Wewe wenyewe mmekazaga tu, jamani tuweke tiles, jamani tuweke pevusi. Pevusi zinatupeleka mbinguni? Wewe tujengee perpetual pale, tuweke Yesu Ekaristi pale 24/7. Mwangalie jirani yako, mwambie hayo ulioweka hapa ya kupunguza vumbi na Yesu bado hajafika hapa, wewe unafanya nini? Unauza sura tu. Sema katekista, mbona tabernakulo ipo sawa? Hapa ni kanisani, ni kwa matumizi tofauti. Hapo tunaweza tukakaa 24/7. Yesu amekuwa exposed. Dodoma tunataka kununua maeneo manne tofauti, yote yatakuwa purposely kwa ajili ya watu kuabudu 24/7 na kwa guitars, trumpets, drums, kinubi, zeze, gitaa, marimba, yote yatafanya kazi, filimbi, ngoma 24/7. Wanakwaya hawa wanatoka wamechoka, kwaya ingine inaingia, weka lale. Hapa sisi hakuna kulala. Kuna watu hawana nafasi mchana, kuna watu wana nafasi usiku tu. Mtu akutane na Yesu. Duniani kama mbinguni bwana. We sikiliza bwana, sikiliza nikwambie kitu hapa. Angalia aya ya 51. Angalia aya ya 51, naanza tena. Mimi ndimi chakula chenye uzima. Sasa watu wa madhehebu hawamli yeye, wanakula chakula cha Bwana. Sisi hatuli chakula cha Bwana, tunamla Bwana aliyewapa wao chakula. Hiyo ni tofauti. Swali la, kama mnakumbuka, kuna mtu alituuliza swali mojawapo tukajibu.
Anarudi Katoliki anakomunika, huo ni msiba wa kitaifa. Huo ni msiba wa kitaifa. Huyo lazima afundishwe katekesi upya, akiri imani upya, apokee upya. Hebu sikiliza anachosema, sijamaliza hiyo. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Ule mkate unageuka kuwa mwili wa Yesu. Baadhi ya Wakatoliki wanasema sasa, mbona padri anakula mwili na damu, sisi tunakula mwili bila damu. Mwili tunaoula sio maiti, maiti ndio haina damu. Tunaula mwili ulio hai ambao kwa imani ndani yake damu imo. Tunamla Yesu mzima, hatumuli Yesu aliyekufa, tunamla Yesu mfufuka. Yesu na Maria. Father, naomba ofa. Baba Mashtaki, naomba ofa Baba Mashtaki. Misa ya asubuhi kesho wote tukamulishe mwili na damu hapa. Kesho hapa. Mshike jirani yako mkono, mwambie kesho mambo matamu. Mimi sijui niache au niendelee. Mimi sielewi naongea na mtu au maiti. Hebu mcheki jirani yako, muulize uko hai au umekufa. Hebu sikiliza vizuri, angalia aya 52. Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakasema, awezaje mtu huyu kutupa mwili wake tuule? Wako madhehebu, wako Wakristo wenzetu waliohama kanisa, wameenda huko wanasema kule tumeaminishwa, eti wanasema kale kamkate ni mwili wa Yesu. Hawaelewi. Wewe sio wa kwanza. Wayahudi wenyewe waliokaa naye hawakumuelewa. Wewe usipoelewa, nenda, sisi tutabanana hapa hapa kwenye mwili na damu ya Yesu. Sisi tutabaki hapa hapa. We kama unafuata mwanaume kuolewa, nenda, sisi tutabaki hapa hapa kwenye mwili na damu ya Yesu. We kama umefuata mkeo, umehama imani, umehamia Airtel, nenda, sisi tutabaki hapa hapa kwenye mwili na damu ya Yesu. We sio wa kwanza kwenda, usitubabaishe. Mwambie jirani yako usitutishe. Halo. Mimi nikiwa kijana mdogo naimba kwaya miaka ya 85, 87, 88. Kuna wimbo ukiimbwa siku ya Ekaristi Takatifu, nilikuwa napenda wakisali Ekaristi bila kuimba huo wimbo, najisikia au hatujaimba bado. Amewalisha kwa kiini cha ngano na kuwashibisha itokayo mwamba. Sasa kumbe na wenzangu wa miaka 80 wako hapa. Au mwingine unaimba amewalisha kwa kiini cha ngano, Bwana amewalisha kwa kiini. Bwana Yesu amewalisha kwa kiini cha ngano. Amewalisha kwa kiini cha ngano, Bwana amewalisha kwa kiini. Bwana Yesu amewalisha kwa kiini cha ngano. Father Mashtaki, ukiniruhusu tu siku nikifa, mimi natengeneza alama nzuri ya Ekaristi Takatifu, waniwekea hapa kwenye kaburi langu ili Yesu asije akanisahau. Aye! Wakati anapita kwenye makaburi kuamsha watu, mimi Ekaristi iko hapa, awe na uhakika mimi niko pale. Sasa hapo inategemea askofu anasemaje. Mimi nataka waweke alama hiyo. Samahani, naomba msinikoti vibaya. Sikiliza vizuri. Angalia aya 51 kama wewe unajua Kiswahili.
Naomba niende aya ya 53 na kuendelea. Yesu, Maria na Yosefu nye jamani, Yesu nyelelele na Munyi. Naongea na Kihehe jamani, nimesahau samani. Aya ya 53 na kuendelea anasema hivi: basi Yesu akawaambia, amini nawaambieni, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Kwa lugha rahisi, watu wote ambao hawakomuniki ni maiti zinazotembea, ni msiba. Jamani, mimi narudia, sio neno langu, sio neno langu, ni aya ya 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini. Na hilo neno amini amini maana yake nini? Yesu anaapa. Kwa kuwa yeye ni Mungu hawezi kusema haki ya Mungu. Kwa kuwa yeye ni Mungu hawezi kusema haki ya mama. Anaposema amini amini, maana yake anaapa, kwa hakika ndivyo ilivyo. Amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Angalia aya 54, aulaye mwili wangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yesu na Maria. Mshike jirani yako, mwambie tunakomunika ili tufufuliwe. Mwambie kwa nguvu, Bwana asijizime data. Unapokuja kula Ekaristi unakula ufufuko wako. Aise, hii maiki leo mmelifunga lisitembee, nimekaa hapa kama magereza. Natamani nishuke hapa lakini tuongee kwanza. Hebu nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. The more unapokea Ekaristi. Okay, Roho Mtakatifu nipe msemo huu. Nipe msemo mzuri. Jamaa aliumwa akaenda kwa daktari. Daktari akamwambia yule mgonjwa, unaonekana chembe-chembe zako zinazozalisha damu hazifanyi kazi, kwa hiyo una upungufu wa damu, zinafanya kazi kidogo sana. Sasa ninakuandikia vyakula vya utakavyokula ili kuchochea hizo chembe-chembe zako za uzalishaji damu ziongeze kazi. Ule mchicha, ule matembele. Ukikosa mchicha au matembele, ule mboga za majani kwa wingi, ule matunda. Jamaa akatoka pale akaanza dozi ya matembele. Hebu sema matembele. Sasa mnaongea tatizo kama hamtaki shida, Wachaga hamli matembele, ndio maana hata hamtaji vizuri. Hebu sema tena matembele. Ehe. Naomba nikuulize swali. Hivi damu ni ya kijani au ni nyekundu? Eh? Au madaktari ni vichaa? Eti mtu anakula matembele damu inaongezeka. Kuna uhusiano gani kati ya matembele na damu? Sasa kama wewe ni mwanasayansi na unaamini matembele yanaongeza damu, kadiri unavyopokea Ekaristi unaongeza nguvu ya ufufuko kwenye maisha, lakini zaidi sana unamla Yesu aliye hai, na mwili wako na mwili wa Yesu unaungana kuwa kitu kimoja. Huko mtaani unakotembea, wewe ni Yesu mwingine anayetembea huko mtaani. Naomba unisikilize. Nasema neno hili kutoka vilindi vya moyo wangu. Nasema neno hili kwa maumivu. Nasema neno hili kwa hisia za ndani kabisa. Inasikitisha kwamba wewe uliyempokea Yesu, Yesu yumo ndani yako, mwili wa Yesu na mwili wako vimeungana kuwa kitu kimoja. Wewe ndio unayeonekana tena unaombewa. Wewe ndio unakanyaga mafuta. Yaani wewe ndio mwenye Yesu. Ilibidi watu waje wakuguze wapone, wakuguze wapate upako. Wewe tena unataka watu wakuguse. Hebu nisaidie kuguza jirani yako, zinakutosha. Wanandoa Wenzangu ambao tuna magomvi, hatuna amani, hatuna furaha, nisikilize. Umemla Yesu, wewe ni Yesu mwingine. Umebaki na chuki, umebaki na hasira, umebaki na uchungu juu ya mwenzako. Ndio maana wachawi wanamloga kupitia hasira yako, kwa sababu we si Yesu. Mwili wa Yesu uko ndani yako na we ndani ya Yesu, halafu una hasira na uchungu juu ya mwenzako. Ndio maana maisha ya mwenzako yanaharibikiwa. Yaani katika watu wabaya chini ya jua, we ni mmojawapo. Huyo mume wako, huyo mke wako, huyo mwanao, hata kama ni mkorofi, we furahi naye tu. Nakwambia mbele ya Mungu, we ni Yesu mwingine. Yaani huna sababu ya kutafuta kuombwa msamaha. Yesu alipokuwa msalabani, wale waliomsulubisha ndo hawa, katikati ya maumivu makubwa, akasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. We tabia ya Yesu mbona huna? Una tabia ya ushirikina na mizimu ya kwenu. Hebu muulize jirani yako, mbona unakomunika alafu una tabia ya mzimu kuliko ya Yesu? Wakristo wenzangu, kuna kawimbo huwa tunaimba, huyu ni Yesu kutoka mbinguni, kikombe hiki ni alama ya upendo, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Ndugu yangu, naomba nikuhakikishie, kama kweli unakomunika, kama kweli unaamini unampokea Yesu, unamla Yesu, wewe ni Kristo mwingine. Ndio maana unaitwa Mkristo. Wewe ni Kristo mwingine, kwa kuwa Yesu anaishi ndani yangu, anaishi ndani yako. Ndugu yangu, hata kama mimi nimekukosea unisamehe. Ndio maana kuna sakramenti ya kitubio, tunaenda kuomba tupatanishwe tena, turudie kwenye ule umoja. Maana katika chuki, katika dhambi tunajitenga na Mungu, unajitenga na kanisa. Lakini unapotubu na kuungama, unarudishwa tena kwenye umoja kamili na Kristo. Yesu wangu, Yesu wangu. Wakristo wa Katoliki wenzangu, hebu sikia hii sentensi, aya ya 54. Yesu tusaidie kujua neno lako. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana, aya 55, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aya ya 56, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Oh, mara kadhaa nimeitwa kwenye mambo mazito, kwenye mambo magumu. Nawaambia wale watu walioniita, nimeitwa baba mmoja alikuwa amepigwa stroke. Nikamwambia yule baba, nakuja kesho. Moyoni nilikuwa nimedhamiria nawahi misa asubuhi, kabla ya misa nawahi maungamo, niingie kwa misa, nipokee Ekaristi, niende kwake, kwa kuwa najua nitakapokuwa naenda si mimi tena aliye ndani yangu. Hakika mbele ya Mungu nilifanya hivyo. Na kueleza ukweli, usije ukanifuata kesho, ilitokea siku hiyo, maana mambo mengine huwa hayarudii. Nilipoingia kwenye chumba cha yule baba, nikamwambia yule baba, nimekuja na ufufuko. Sikumwambia namaanisha nini hiyo sentensi. Nimekuja na ufufuko, namaanisha nimembeba Yesu mfufuka. Nimekuja na ufufuko. Baba akasema, na mimi naamini Yesu atanifufua.
Kutoka hapa sijui kama anaelewa alichosema, lakini mimi nilimwambia ninajua ninachosema. Nikamwambia, baba, kesho nakuja tena kukuona, utatoka sebuleni, tutakutana sebuleni. Yule baba kesho yake nimekuja, aliposikia sauti yangu akawaambia, mwambieni akae sebuleni nakuja. Baba aliamka kitandani, alitembelea ukuta, akaja sebuleni anatembea. Ni kweli alikuja anatembelea ukuta, lakini katembea. Nikamwambia yule baba, baba, nimekuja na ufufuo, kesho utanipokea. Mke wake alikuwa jikoni, aliponiona akaingia ndani akasema, yule katekista anakuja. Baba akamwambia, mwambie asimame hapo nije nimpokee. Baba alikuwa na imani ya ajabu. Baba akatoka akaja kunipokea. Ile familia mpaka leo, kijana aliyekuwa anamuuguza huyu baba ni kweli alikuwa Mkristo Mkatoliki, lakini asiyeenda kanisani, asiyesali, asiyepokea masakramenti. Yule kijana akaanza kunihoji. Sasa hivi yule kijana ni moja ya wahubiri wakubwa sana hapa Tanzania, aliyekuwa anamuuguza yule baba. Mimi kwangu ukiniuliza, nitasema Yesu kabla ya kumfufua mgonjwa alimfufua yule kijana, alifufua imani ya yule kijana. Nakueleza hapa Moshi 2008 kama sio na 9, familia moja, vijana kwenye biashara zao na kazi zao huko wamehama imani, wameenda madhehebu ya kilokole. Wachache walioko nyumbani wamebaki Wakatoliki wasio na hela, wenye hela wamehama. Wanapotaka kufanya matukio hawa wenye hela wanatoa masharti ya mambo yao. Kaugua baba yao mzazi akapata stroke. Yule dada mmojawapo aliyebaki kwenye Ukatoliki, tulikuwa na semina parokia ya Mirerani 2009 nadhani. Yule dada akanipa habari za baba yake na habari za maumivu alionayo kwamba kwa kuwa ndugu zake wana pesa, sasa ndio wanaamua, wanamchukua baba kwenda kupeleka kwenye maombi, baba haongei. Wanamchukua baba, hawataki padri alete huduma hapa, ama watawaachia hawa. Nikamwambia tukimaliza hapa, mwambie paroko wako, mwambie tu kuna makatekista walikuwa kwenye semina wanakuja kumuona baba na kusali na baba. Paroko akakubali. Tukaondoka Mirerani, tumemaliza semina, tukaja tukamkuta huyo baba amelala. Baba alipotuona uso ulitoa tabasamu. Wenyewe wanasema ni mara ya kwanza baba yetu anatabasamu. Mimi nilikuwa nimevaa msalaba mkubwa kama bango la Coca-Cola. Kwa hiyo baba alikuwa anatabasamu kwamba angalau Wakatoliki wenzake wameingia kabisa. Mimi nikasukumwa kusoma waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 24 mpaka 30. Nikasukumwa kusoma hapo na nikasoma hapo. Wacha nimalizie kwa kusoma hata sasa, nimalizie hapo tu. Na nikasoma hapo. Baba anasikia lakini hawezi kuongea. Na wewe sikia. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya na angalia vizuri, sikiliza vizuri. Aha. 24 mpaka 30. Hata ukipenda kuanza 23 sawa. Naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Vivi hivyo akatwaa, baada ya kula akatwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu Hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia au hukumu ya hatia ya mwili na damu ya Bwana wetu, ya Bwana. Lakini mtu na ajihoji mwenyewe, hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Aya ya 30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi, dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Vitu vitatu. Aya ya 30. Wako watu wengi kwenu walio hawawezi, dhaifu, na kadha wa kadha wamelala, kwa sababu wamekula mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo isivyostahili, bila toba na maungamo. Baba anasikia, baba hawezi kuongea. Nikamwambia baba, mimi ninayekuja kusali na wewe ni mbatizwa kama wewe, nimepokea Ekaristi kama wewe, nimepata kipaimara kama wewe. Kama kuna muujiza Mungu anatenda, sio kwa sababu mimi ni mtakatifu, bali kwa sababu ya Yesu wa Ekaristi ninayempokea. Na wewe hapa ulipolala, omba maondoleo ya dhambi. Hapa ulipolala, omba mpako wa wagonjwa. Hapa ulipolala baba, una nafasi ya kupokea Ekaristi na huyu Yesu. Akitaka kukuamsha atakuamsha, na kama hata kuamsha ukilala atakupokea mbinguni. Baba yule machozi yakaanza kumtoka. Wale ndugu zetu wa Pentekoste walipoona nakuja, walikuwa wamekaa nje. Waliposikia mtoto wao, dada yao analia hapa ndani, kwa sababu wamemuona baba machozi yanamtoka mara ya kwanza, wakaingia ndani, wakaanza shakaraba shakaraba shikoroboboba sekerebosika. Mimi sina tabu, we omba vyovyote utakavyoomba, mimi najua kitu kimoja. Yule baba akanyosha mkono, mimi nikampa mkono, akakaa. Baba akarudia maneno kwa tabu, nitieni padri. Mimi simuelewi. Mtoto wake akasogelea akasema, baba umesema tukuitie padri. Baba akatikisa kichwa. Nikamwambia piga simu hapa hapa tuondoke. Akampigia simu paroko, bahati nzuri paroko wake anamjua vizuri. Baba, unakumbuka kesi ya babangu? Ndio, nimekuja na wale makatekista. Anakuomba. Padri akamwambia nakuja sasa hivi. Padri akaja, tukampisha. Padri amemaliza kumuungamisha, tukarudi pale ndani. Padri amempaka mafuta na kumpatia Ekaristi. Baba akasimama. Baba akaamka pale pale kwa ule ugonjwa wake. Nakwambia mimi bado nakuhakikishia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Tunataka pale kwenye kituo chetu, siku yetu ya kufanya misa mara moja kwa wiki, watu watakaopokea Ekaristi waende kukaa kwenye mabenchi kimya dakika 30. Umempokea mfalme wa wafalme, mzungumze na Yesu yumo ndani. Sio unamaliza misa tu una haraka haraka, utafikiri una mimba ya kwenda kujifungua, haujulikani ni kuku wa kienyeji unataka kutaga. Hebu mshike jirani yako mwambie, wewe kila siku tu una haraka. Yesu, kaa chini, umempokea Yesu, hebu subiri, hebu msikilize, hebu tafakari. Kuna wamama zangu kule kijijini, hata muda amepokea Yesu bado anaimba karibu moyo Yesu ana kazi. Jamani, umeshampokea. Karibu moyoni mwangu, karibu na huyu anaimba kwa sababu anakuomba. Kesha kuja, tulia, kaa chini, tafakari, sikiliza, omba sasa, mwambie Yesu akusaidie nini. Tunampokea Yesu kama mwanzo na sasa na siku zote na hata milele. Nyinyi wa Kristo, mimi ninakuomba, nakuomba sana, nakuomba sana. Kesho tutaenda mpaka saa 11 kasoro, tutakaa mbele Yesu Ekaristi, tutaomba asubuhi, wale mtakaowahi misa asubuhi kesho, raha kama zote. Kama hujawahi kuungama muda mrefu, leo ukitoka hapa kamata fanda, we anza kuungama, kesho upokee Ekaristi, we patana na Yesu. Na mimi nakupa garanti kabisa, ama sivyo mimi naacha Ukristo, tunapoteza muda, Mungu tapeli. Mimi nakupa garanti leo, yani hii naongea kifua mbele, sitaki kuwaza mara tatu. Kutoka leo weka maagano na Mungu. Wewe mwenye tatizo kubwa lililoshindikana, ambalo umesali, umeomba, ukaona haujibiwi, umeomba watu wakuombee, umeona kimya, mimi nakuomba huu mwezi wa ngapi? Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Kesho tarehe ngapi? Kuanzia kesho tarehe 20, wewe weka miezi 6 non-stop. Yaani miezi 6 ukikosa misa asubuhi, kama sio umelazwa kitandani, umekufa we mwenyewe. Usiniambie kuna msiba eti ukomuniki. Huyo msiba njoo umpokelee Yesu hapa, uende ukalie vizuri, Yesu akusaidie. Maana kuna Waswahili wengine akifiwa hata na jirani haji kanisani kisa anafiwa, utafikiri yeye ndio wa kwanza kufiwa hapa duniani. Unafiki mtupu. Njoo pokea Ekaristi, fanya maagano. Mimi nakuomba kila siku ukija kupokea Ekaristi, ukirudi hapo kwenye kiti, watu wanakimbia wana haraka, weka hata dakika 5 tu, mwambie Yesu, mimi nimekupokea. Yote ninayoanza leo naanza na wewe, yote ninayofanya leo nafanya na wewe. Jioni ukipata nafasi, ukupata au usijali, ukipata nafasi unaweza ukapita hata dakika 10, kaa mbele za Yesu, mwambie Yesu, asante kwa yote uliyoyafanya. Mimi nakupatia miezi 6, ukiweza kufanya mwaka na kushukuru. Naomba uangalie mambo yako na mipango yako kwa hiyo miezi 6 ambayo utamtanguliza Yesu mbele, na kuambia mbele ya Mungu, Yesu atabadilisha historia ya mambo, na utakuja kuniambia, utakuja kumpa Mungu utukufu, tutakuja kumshukuru Mungu pamoja na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu inamisha kichwa chako, ukiweza kupiga magoti mbele ya Yesu Ekaristi katika tabernakulo, naomba nitangulize sala. Yesu wangu mpenzi, nakutamani, uje moyoni mwangu, unitie nguvu za kukupenda. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu Mkombozi wangu, shida mwangu nami daima mwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu Mkombozi Naomba patana na Yesu moyoni mwako, wewe uliye mbali na masakramenti au kwa maungamo au kwa Ekaristi Takatifu, wewe uliye mvivu wa misa za asubuhi, wewe usiye na muda wa kuabudu. Tumesikia hapa mara moja kwa mwezi kuna mkesha, na sisi tumemwambia padri tutakuja kwenye huo mkesha, tunakuomba patana na Yesu. Unatamani Yesu afanye nini kwenye maisha yako? Nyuma yangu rudia maneno haya: Bwana Yesu, naomba unisamehe kwa kukuzoea, kukupokea kwa mazoea, na wakati mwingine sikupokei au sifanyi maungamo vizuri. Naomba unisamehe, naomba unihurumie. Bwana Yesu, natamani kukupokea kwa upya. Furaha ile niliyoipata siku na kupokea kwa mara ya kwanza, natamani irudi ndani yangu tena. Tamaa ile niliyokuwa nayo natamani idumu ndani yangu. Karibu Bwana Yesu, karibu moyoni mwangu. Baba, sante kwa ajili ya watoto wako. Sante kutupatia nafasi ya kutafakari neno lako pamoja. Na mimi nawaachilia mikononi mwako. Naomba ubariki kazi za mikono yao. Naomba ubariki vyote vinavyoitwa na kutajwa kwa majina yao. Naomba uwape neema wanayohitaji kuutafuta uso wako. Naomba uwashike kwa mkono wa kuume wa haki yako. Naomba uwaangaze kwa mwanga wa Roho wako Mtakatifu. Naomba ujidhihirishe kwao kwa namna haijawa kabla. Yesu mfufuka, unayeonekana kwa namna ya kipekee katika maumbo ya mkate na divai, uliyeficha umungu wako, tufunulie kujua mafumbo haya matakatifu. Tujalie kujua siri za mafumbo makuu katika Ekaristi Takatifu. Baba, tenda mambo makuu kwenye maisha yetu na familia zetu kupitia mafumbo matakatifu ya Ekaristi Takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba ukamate sadaka yako, weka nia yako kuhusu Ekaristi. Sadaka ya leo unayotoa, hata ikiwezekana kutoa zaidi ya kawaida, nia yako iwe ni mapatano yako na Ekaristi Takatifu, iwe ni maagano yako na mafumbo.